Sasa mchungaji wakati anafundisha anasema akatokezea sehemu palikuwa na onyesho la mazingaombwe. Kwenye maonyesho ya mazingaombwe kuna kuwaga na story nyingi. Huyo mjamaa alikuwa na kapu fulani ameliweka katikati, alafu limefunikwa na kitambaa chekundu. Sasa mchungaji anapita anaona kundi la watu, akasogea, anakuta jamaa ndio anaeleza, hakuna kama kuna mtu yoyote hapa anajifanya ameokoka, anamjua Mungu, aje ainue hichi kibuyu, tunazika leo. Unaelewa wachawi wanabiti. Haleluya. Ndio maana kuna mtu yuko nyumbani kwake hapa anavyoongea habari za Yesu, anajaribu hata azibe sikio kwa sababu ya biti alizopigwa na waganga wa kienyeji. Mchungaji akanyosha mkono. Nyosha mkono, akasema unasemaje? Akasema mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana na mimi ni mchungaji, naomba niinue hicho kibuyu. Mchungaji anamuuliza, niinue sasa? Jamaa anajizuia, ngoja kwanza tupate ushahidi na nini nini tunakubaliana. Mimi nataka kuinua. Hivi, yani kakibuyu kakainuliwa hivi. Chap. Nataka nikwambie hivi ili uelewe, umeshapigwa biti sana mwanangu. Na umepigwa biti kwenye vitu ambavyo havina kichwa, havina miguu. Kuna watu wametangaza juu ya maisha yenu, ukoo wenu, wameitangazia familia ya kwamba hautaolewa. Wamesema hautaoa, wamesema hautapata watoto. Nani anaweza kutamka neno kinyume na Bwana na litokee? Jehova anasema nikisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Anasema nikikubariki hakuna wa kukulaani. Yoyote anayeweza kuinuka kukulaani leo, kama Bwana amekubariki, hizo laana ni takataka, hazitafanya chochote juu yako. Mtu aseme amen. Shida, unapigwa biti, unasoma maandiko na bado usimami na hayo maandiko.